J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Tunaanza upya eh? Bwana, bado tuko nje ya uwanja wa Azam Complex Chamazi kwa ajili ya kuletea matukio yote kabla ya mchezo na baada ya mchezo kukamilika. Tuko na mashabiki wengi sana wa Simba Sports Club ambao wamekuja kushuhudia leo mnyama akienda hatua ya group stage, ambapo msemaji wao amesema hii ni maisha ya kawaida ambayo Simba Sports Club wameyazoea siku zote. Huyu nawaachia swali nyie, mnavyomuona huyu ni nani hapa? Yaani mjibu wenyewe hapo, mnavyomuona huyu ni nani? Sasa anajitambulisha mwenyewe.
Mimi kwa jina naitwa Fabrice Luamba Ngoma aka Masimba Mtumbadi, ndo mimi hapa.
Wewe ndio kiungo ambaye hujaitokea Tanzania.
Sio Tanzania, Afrika nzima, naitwa Teacher MT Ngoma. Nimetisha. Yaani ndo yule ndo mwalimu. Baraka Mpenja mwenyewe anamjua, ndo maana akampa jina la Teacher MT Ngoma wa wote hapa Afrika.
Unaweza kuta Fabrice huyu kiuhalisia hachezi mpira. Unachezaga mpira?
Hicho tu ndo tumepishana na Ngoma. Mimi sichezi mpira ila Ngoma anacheza mpira.
Wewe unafanya shughuli gani?
Mimi hapa mimi mfanya biashara mdogo tu.
Okay, sawa. Leo unaiona Simba ikienda kutoka kwenye mikono ya Dynamos ambao wiki iliyopita mlitoa nao sare ya bao 2-2.
Hiyo ni kawaida yetu. Hizi ama hatua za awali si hatutokage. Hatua hizi za nani nusu finali, si robo finali si hatutoke. Sasa hivi tunataka tuingie makundi mpaka ubingwa na finali kwa ujumla. Tunataka tumpige huyu hapa tarehe 20, tumsubiri Ali mwenyewe.
Au sio?
Safi. Ndio hivyo, ndio malengo yetu makubwa hayo, kwa sababu Simba ni timu kubwa, sisi ndo mabingwa. Jana mimi nimetimiza miaka 25. Jana kwa jana mimi nimetimiza miaka 25, ila kwa wanaoelewa ataelewa na maanisha nini.
Maanisha mbona kama wanapiga vijembe?
Naweka kwa sababu kuna wale wa upande wa pili wana miaka 25 hawajawahi kuingia kwenye hii hatua. Umeona? Ndo jana, kwa hiyo wana lazima ya kusherekea. Jana mimi mwenyewe nimefikisha miaka 25. Injinia wao alikuwa na miaka 14 ndo mara ya mwisho kufika hatua hizi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana miaka 39. Kwa hiyo miaka 25 mimi ndo nimetimiza, ndo umri wangu mimi. Kwa hiyo tangu nimezaliwa sijawahi kuiona Yanga imetinga hatua ya makundi. Ya jana ndo nimeiona miaka 25.
Yupo mwananchi nyuma yako unamuona hapo anakusikiliza?
Namuona. Hakika kama ananania anaweza abishe. Miaka 25 hajatinga hatua ya makundi. Huyu hapa muulize.
Hiyo iko wazi inafahamika.
Hiyo iko wazi, iko wazi.
Lakini unaionaje timu yao?
Timu yao. Mimi nawashauri Yanga ule utopolo kwamba kufika hatua ya makundi wasizanie kwamba zile timu anaenda kukutana nazo sio zile timu zilizopita. Kule kuna vijembe kaka, kule kuna magwiji, kule kuna timu. Mamelodi Sundowns mwenyewe anahanya kabisa kufika hiyo hatua ya finali. Afu nasikia watu wengine wanasema oh, sisi tunaingia finali. We Yanga ufike finali. Mamelodi mwenyewe hajaifika finali, wewe ufike finali leo.
Sio maneno yangu, ni maneno ya Fabrice Luamba Ngoma wenyewe. Unamlisha leo Baleke, leo Baleke unamlisha goli ngapi?
Leo Baleke akiwakosa sana goli 3. Yule anapiga hatiki kwa sababu ile ndola kule kakosa kosa, nikampigia simu nikamwambia Baleke, leo kweli umetuangusha, umetukosesha ushindi. Na kweli Bunju nilimfuata pale Bunju alipokuwa anacheza na Pan Africa. Bunju Complex walikuwa anacheza mechi ya kirafiki na Pan Africa, nikamwita Baleke nikamwambia Baleke, kweli kule umetukwaza mashabiki, umetukosesha ushindi. Sasa Jumapili tunataka ufanye maajabu tu, utupe ushindi, tutinge hatua nani ya makundi. Hata Chama mwenyewe naamini ameshamwambia kwamba Simba ni timu gani kisha kuwa nyumbani. Watu wote wanaitambua hilo kwamba Simba ni timu gani, sio Chamazi tu, ikiwa kwa Mkapa, Chamazi, hata ugenini juzi tumeona kweli. Tumetoa sare 2-2, Simba tumeonesha ukubwa wetu, tunawasubiri leo hapa.
Na wale ambao mashabiki tunawajua sisi, kuna mashabiki wale ambao wanaongeaga zile bla bla mtaani, sisi tunawajua, tumewanakili. Juzi mimi nimetoka polisi, nimelazwa polisi pale, nimeachiwa juzi. Ile faulo aliochezewa Ngoma, aliochezewa sole sio Ngoma, aliochezewa Inonga mpaka kapashwa kwenye ambulance. Mshabiki wa Yanga anatokea anasema, "Oh, Inonga kitu gani ule? Anapenda kujilazalaza mtoto laini." Kweli nilimpasua, nilitoka polisi mimi nikapelekwa polisi. Uhakika huo nilimpasua. Nilimpiga kweli. Nimetoka polisi kweli, nimefika pale mapolisi nikawaeleza bwana 1 2 3, mimi nikaondoka.
Nilikuja mimi mwenyekiti wako nikamaliza. Maliza tu, mimi kwa mwenyekiti nilimaliza.
Mwenyekiti huyo hapa alimaliza.
Nilimaliza.
Siwachoche sana kwa sababu dakika chache unaweza kuambia uwanja umejaa. Mimi siwachoche sana ndugu zangu.
Asante, asante.
Sawa sawa. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini? Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.